Urusi ama Vladimir Putin wamesainiana dili ya kupewa silaha wa Taliban wa Afghanistan. Nikuwekea hii picha makusudi kama miezi 4 iliyopita, ambapo mataifa kama 30 hivi yalituma wajumbe kwenda Urusi kwenda kuonana na Vladimir Putin, akiwemo na kiongozi wa Taliban ambayo kama mnavyojua kuwa Taliban ndio 2024 Urusi wameitambua rasmi, yani imetambulikana hivyo, yani kuwa wanatambua ni mamlaka kamili, tofauti na Marekani, tofauti na watu wengine ambao walikuwa hawaitambui Taliban ama uongozi wa Taliban, baada ya Wataliban Afghanistan kuwatimua wa Marekani waliokuwepo pale kwa muda usiopungua miaka 20. Kwa hiyo unaona kuna viongozi wengine pia ambao, maana kilichokuwa kimekusudiwa hapa ilikuwa imekusudiwa kwa Urusi kitu kinajulikana kama isolation, kutengwa kwa Urusi. Urusi itengwe basi ikae katika namna hiyo, lakini sasa mataifa mengi yameendelea kwenda kufanya ushirika na Urusi, jambo ambalo watu wa magharibi hawakulielewa. Okay, tuachane na hilo, lakini kubwa zaidi ni ushirikiano wa kupeana silaha kati ya Urusi na Taliban ya Afghanistan. Ukirudi nyuma nyuma, kwa sababu wao wa Taliban wako pale kuanzia hiyo miaka 1996 mpaka hiyo 2001, ambapo mtakumbuka mwaka nadhani ilikuwa 99, nadhani mnakumbuka ile tarehe 9 mwezi wa ngapi? No, tarehe 11 mwezi wa 9, Septemba 11, mnakumbuka. Kwa hiyo kuna mashambulizi yalitokea ndani ya Marekani, mashambulizi yale ambayo yalipiga majengo manne, ndege nne zilitekwa na zile ndege zikaenda kupiga World Trade Center huko Pentagon na maeneo mengine, na wakasema waliofanya kile kitendo walikuwa ni Al-Qaeda wakiwa na Osama bin Laden ambaye ndo alikuwa mkubwa wa hicho kitengo. Kwa hiyo ikaaminika kuwa Osama amekimbilia Afghanistan, na Marekani kipindi kile ilikuwa ni Bushi, wakasema tunataka mumtoe Osama. Na hawa wao, maana ilikuwa inaaminika kuwa hawa, hii serikali ambayo inaongozwa na Wataliban ndio iliyokuwa inafadhili kundi hili la Al-Qaeda. Kwa wakasema mtoeni haraka Osama bin Laden, vinginevyo sisi tutakuja kumchukua wenyewe. Na wale wakasema hebu tuambieni hasa, tupeni ushahidi kama kweli amehusika. Mnasema amehusika na haya matukio yaliyotokea Marekani, tupeni ushahidi wa uhusika wake na hayo matukio ambayo mnasema ni matukio ya kinyang'au. Basi lakini sasa kama unavyojua Marekani ikabidi aende pale, aende kuishambulia Afghanistan 2001, wakaangusha ule utawala. Kwa hiyo Marekani wakaweka watu wao wanao takiwa kuongoza pale. Likawepo jeshi ambalo ni jeshi la Afghanistan, lakini bado likawa linapata upinzani kutoka kwa hawa wa Taliban. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 20 mpaka 2021 wakati wa utawala wa Joe Biden, rais wa Marekani, ndio tukaona kuanzia pale sasa wa Taliban wamerudi tena, wamechukua nchi, maana walifanya kama kuivamia hiyo Kabul, wakaivamia na kwenda kuivamia, basi hawa wa Marekani wakaondoka na kukabaki silaha za aina nyingi pale, na silaha hizo ambazo ni Wamarekani ndio walikuwa wanazitumia pamoja na jeshi lililokuwepo la Afghanistan. Lakini Wataliban walipoingia kwenda kuvamia, basi wanajeshi wale wakaacha silaha, wakaacha gwanda, wakakimbia na kukimbia ili kuokoa maisha yao. Basi ndipo ambapo sasa wakaingia hapa, sio wengine ni hawa wa Taliban. Kwa Wataliban kuanzia 2021 wako madarakani, na mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani hawatambui kama serikali rasmi. Na juzi hapa mlimsikia Donald Trump akisema kuwa anawaza kwenda kurudisha utawala ule uliokuwepo wa Afghanistan, na silaha zilizokuwa zimeachwa kule akawa anazitaka. Wataliban wakamwambia kuwa njoo uzichukue, si una uwezo, njoo uzichukue hizi silaha. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa 2024 Urusi ilitambua Taliban kama mshirika Mwaminifu ambaye huyu ndio mshirika anayepambana sasa na makundi haya ya kinyang'au. Ukumbuke wa Taliban baada ya Marekani kuondoka, kuna watu wengine humo humo ndani tena ambao ni ISIS, Islamic State, wako pale Afghanistan, ambapo sasa wa Taliban wanapambana tena na hawa wa au ISIS wanapambana nayo, iko pale. Kwa hiyo na wanadai kuwa ISIS inakuwa inapewa msaada mkubwa na Marekani. Kwa hiyo walivyoondoka pale, waliondoka wamefreeze na pesa za Afghanistan kama Marekani bilioni 7, lakini na bilioni 2 ambazo zilikuwa ziko Uingereza na Ujerumani, I think. Kwa hiyo wakaamua sasa kuwa hizi fedha hawatazirudisha kwa Afghanistan, kwa sababu wakizirudisha kwa Afghanistan kwa mujibu wa kwao wao, sasa tukizirudisha kwa Afghanistan, kwa sababu sheria ya Marekani inamruhusu rais wa Marekani kufreeze pesa au kugandisha pesa zenu iwapo amehisi kuna tishio lolote la hiyo nchi kutishia maslahi ya Marekani au kuitishia Marekani. Kwa hiyo hiyo sheria Joe Biden akaitumia kugandisha zile fedha kwa namna hiyo. Kwa bilioni 7 benki ya Marekani na bilioni 2 Uingereza na Ujerumani. Na baadaye wakatoa dola bilioni 3.5 ambazo hizi waliziweka kwenye benki ya Uswisi ili kwa ajili ya mahitaji ya madogo madogo haya ziwe zinatoka kidogo kidogo kwa ajili ya mahitaji ya raia, kwa sababu baada ya pale unaona sasa hawa hawana fedha, fedha ziko Marekani zimezuiliwa, fedha ziko Ulaya zimezuiliwa, kwa hiyo hawana pesa. Kwa hiyo mfumuko wa bei ukatokea pale. Baada ya kutokea maisha yakawa magumu. Ndio maana hizi dola za Kimarekani bilioni 3.5 kuziweka kwenye benki ya Uswisi, alafu ziwe zinatoka kidogo kidogo kwenda kusaidia mahitaji muhimu ya kibinadamu. Nilikuwa najaribu kukupa hiyo historia ili uweze kuelewa. Kwa hiyo 2024 sasa ndipo ambapo Urusi inakuja kuitambua Afghanistan kama taifa huru na mshirika wake wa ukweli. Kwa hiyo miezi 4 iliyopita hapa Afghanistan walikuwepo ni miongoni mwa mataifa yaliyotuma wawakilishi kwenda kukutana na Vladimir Putin, huku wakitoa proposal zao na nini wanachokitaka na mambo kadha wa kadha, kama ambavyo hii video umekuwa ukiiona hapa wanavyokabidhi pale kwa mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin. Sasa haijajulikana silaha dili ambayo wameingia, kwa sababu haya sasa amekuja kuongelewa na Sergei Shoigu hapa juzi kuwa tayari wako na dili ambayo dili hii ni ya kuipa Afghanistan silaha, maana wao wanaitambua Afghanistan na mamlaka iliyopo, ingawa kwa Umoja wa Mataifa wanasema ile haifai kwa sababu Afghanistan wale wa Taliban nadhani wanajua misimamo yao ni misimamo mikali, misimamo ambayo wanawake hawatakiwi kwenda kusoma shule, hawatakiwi kwenda vyuo vikuu. Wanawake na mwanamke akitoka, yani akiwa anasafiri lazima asafiri na ndugu yake wa kiume, yani umbali mrefu lazima atoke na mwanaume ambaye ni ndugu yake. Kwa hiyo misimamo ya namna hiyo sasa wakalalamikia kuwa ina kiuka haki za msingi za wanawake. Kwa ndio maana wengi sasa wana mataifa mengi haya ya Ulaya, unajua tena wanaosemaga haki za binadamu, wakawa wamefanya kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa hapa kuna dili hii ambayo iko kati ya Urusi na Afghanistan, wanapeana silaha. Sasa ni silaha za namna gani bado hawajaweka wazi Warusi, lakini wamesema kuna kitu cha namna hiyo, jambo ambalo wataalamu wa mambo ama wachambuzi baadhi duniani wanaamini kuwa, unakumbuka kuna vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, na hivi vita vya Urusi na Ukraine, Korea Kaskazini alipeleka askari pale, na alivyowapeleka wale askari ndo hivyo wakasaidia sana kukomboa mkoa ambao ulikuwa ni mkoa wa Kursk ambao Ukraine walikuwa wameuchukua. Ukraine wameingia ndani, sio kuchukua by the way, walikuwa wameingia ndani, wameuvamia. Kwa maana yake kidogo ungeanguka, wangekuwa wameshauchukua. Lakini North Korea ya mtaalam Kim Jong Un ndio alipeleka jeshi pale likasaidia. Kwa hiyo wengine wakasema kuwa inawezekana pia kuna mpango wa kuendelea kuwapeleka wa Taliban ndani ya Ukraine ili kusaidia vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, hasa kwa sasa hivi ambavyo sasa Vladimir Putin amesema anafanya mobilization. Unaona, anataka sasa afanye operation ya nguvu kwa sababu anaona sasa kijana Zelensky Amekuwa ni mtu wa ajabu. Zelensky pale bwana na madroni yake hayo yanapita juu angani, utafikiri ndege huu huu linapita juu, droni kubwa ambayo juzi hapa Marekani alimwomba msaada Zelensky amsaidie, maana Zelensky anasema ana droni ambazo ni drone hunter. Drone hunter amsaidie kwenda kuwinda droni zile za Iran, lakini mwisho wa siku hayo ya madroni tena ndio yakawa yanalipua tena upande huo. Kwa hiyo ikabidi wawatimue hao maexpert hapo Umoja huu wa Falme za Kiarabu, lakini na zile nchi za Ghuba ya Uajemi. Kwa hiyo ndivyo. Kwa hiyo sasa wachambuzi wa mambo wanadai kuwa yawezekana huu ni mpango, tena mpango mkakati kabisa wa kuwatumia wa Taliban kwenye vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Ngoja tuone, muda utaongea na sisi tutakuja kuongea, tutakuja kuchambua tujue, je, ni nini hasa, ni ukweli ama ni vipi? Asanteni sana wana IBM Channel, shukran.